Waganga wakuu wa wilaya, maafisa maendeleo ya jamii, waratibu wa huduma za mama na mtoto, maafisa wa jeshi la polisi na wadau wengine kama viongozi wa dini mkoani hapa wamekutana pamoja, lengo likiwa ni kupunguza kiwango cha uzazi, hususan uzazi ambao haukukusudiwa kupitia uzazi wa mpango wa kisasa.
Mikakati tunayoiweka na ambayo tunaendelea kuitumia na kuiweka ni pamoja na kuweka sehemu za kujifunzia katika vituo vya huduma, pia kuwahusisha au kuwashirikisha zaidi wanaume katika uhamasishaji, kuendelea kutoa elimu kwa jamii.
Simiyu asilimia zaidi ya 60 ni vijana ambao wako chini ya miaka 17, ambao hawa wote pia bado wanahitaji malezi. Kwa hiyo mnaweza kuona nina pressure gani ya mahitaji ya madarasa, nina pressure gani ya mahitaji ya madawati.
Utafiti wa afya, idadi ya watu na viashiria vya malaria wa mwaka 2022 unaonyesha hali ya utegemezi mkoani Simiyu kuwa asilimia 119, hali inayodumaza maendeleo na kuchagiza vitendo vya ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa watoto na usafirishaji haramu wa watoto. Hapa yanashauriwa mambo ya kufanywa kunusuru athari zaidi kutokea.
Kuanzia baba na mama pale wanapotaka kupata mtoto, baba amweleweshe mkewe na mke amweleweshe mumewe. Lakini uzazi salama ndio unaokupa hata wewe mzazi utulivu nyumbani. Kuna wakati mzazi huwezi ukatulia kulingana na vurugu za watoto nyumbani, magonjwa, yani umeingia unasikia kamoja kako hoi, mwingine ameshaanza kuharishiana huko, muda wa siku unajikuta hupumziki.
Kupitia polisi kata na wadau wote tutoe elimu ya namna na jinsi gani ya kuzuia uzazi ambao hauko kwenye mpango, ambao mwisho wa siku na yule mtoto hatimaye naye atakosa malezi na baadaye anakuja kuwa tatizo, kwa sababu tunakuwa tumetengeneza kiwanda cha wahalifu.
Wadau wanasema endapo mikakati ya mkoa wa Simiyu itafanikiwa, basi taifa pia litaweza kufikia malengo yake iliyojiwekea. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.